Waliutukuza kwa umoja mkono wake uliowapigania, kwa sababu hekima ilikifumbua kinywa cha bubu na kuzinenesha ndimi zao waliokuwa wachanga. Haleluya. Ndugu zangu, kwa maneno haya, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu katika oktava hii ya Pasaka. Tunakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na nia zetu zote nzuri tulizonazo kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya wenzetu ambao wametusihi tuwakumbuke katika maombi. Na kwa njia ya kipekee tunakumbuka Mama Alice ambaye anaomba misa hii kwa ajili ya mwanawe Solomon aliyenusurika kwa ajali na hivi sasa amelazwa hospitalini. Anaomba tuzidi kumsaidia katika maombi ili mwanawe apate nafuu, na pia bila kusahau wagonjwa wote ambao kwa njia moja au nyingine wanahitaji msaada wa sala zetu. Basi tuombe Mwenyezi Mungu akawaponye. Pia tunakumbuka wote ambao kwa njia moja au nyingine wanakumbuka ama wanafanya kumbukizi siku ya kuzaliwa kwao. Na leo pia tunamkumbuka kwa njia ya kipekee Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 ambaye leo pia anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Tunazidi kuomba ili Mwenyezi Mungu amweke, ampe nguvu na aendelee kumtumikia kama chombo chake cha imani na amani. Tunaanza misa hii kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu zangu, masomo yetu ya leo, somo la kwanza, tunapoendelea kusikiliza ushuhuda wa Petro na Yohane baada ya kumjalia yule kiwete afya, leo kwa ujasiri wanaendelea kumshuhudia Kristo mfufuka na hawajilimbikizii yale ambayo waliweza kumtendea huyo kiwete, lakini wanasema yote ni yake Mungu kupitia kwa nguvu za mfufuka Yesu Kristo. Basi nasi pia tuige mfano wao kwa ujasiri. Ikiwa Mungu ametupa kipaji fulani, tukitumie ili kuendeleza na pia kueneza sifa na utukufu wake. Na kwa Injili tunaona Yesu anajitambulisha upya kwa wafuasi wake baada ya kusikiliza vile alivyojitambulisha hapo jana kupitia Luka 24, wale wanafunzi waliokuwa njiani Emau. Leo anaonekania na anawatakia amani. Basi wakati huu pia tuombe ili tuwe vyombo vya amani kwa wale ambao wamehuzunika ama kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ya janga la korona na matatizo mengineyo wamekosa amani. Tuombe ili Mwenyezi Mungu akawajalie na akatutumie sisi ili tuwe vyombo hivyo vya amani. Basi ndugu zangu, ili tustahilishwe kushiriki misa hii takatifu, tujute dhambi zetu huku tukiomba Mungu msamaha, atuwie radhi, atuumbie moyo safi, aweke ndani mwetu, ili ibada hii ya misa itufaidi na ifaidi wote ambao wanashiriki. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee. E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, umeyaunganisha mataifa mbalimbali katika kuliungama jina lako. Wajalie waliozaliwa upya katika ubatizo wawe na imani moja na ibada moja. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 11 hadi 26. Siku zile baada ya Petro na Yohane kumponya kilema, aliyeponywa alifuatana nao. Watu wote wakamkimbilia kwa mshangao katika ukumbi wa Sulemani. Petro alipoona hayo, aliwaambia, enyi watu wa Israeli, mbona mnastaajabia hayo? Mbona mnatukazia macho kama kwamba sisi kwa nguvu zetu au kwa ukamilifu wetu tumemwezesha huyu kutembea? Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza Yesu mtumishi wake mliyemsaliti ninyi na kumkana mbele ya Pilato alipotaka kumfungua. Ninyi lakini mlimkana mtakatifu, mwadilifu, mkaidi, mfunguliwe muuaji. Mlimuua mtoaji wa uzima, lakini Mungu amemfufua katika wafu. Sisi ni mashahidi wa mambo hayo. Na kwa kuwa mtu huyu mnayemwona na kumjua aliamini kwa jina lake, jina lake limemuimarisha, na imani ipatikanayo kwake imempa huyu afya nzima mbele yenu nyote. Haya ndugu, najua ya kuwa mlitenda hayo kwa kutokujua, sawa na wakubwa wenu. Lakini kwa namna hii Mungu alitekeleza aliyotangaza tangu zamani kwa vinywa vya manabii wote, ya kwamba Masia wake atateswa. Basi tubuni na kuokoka, mpate kufutiwa dhambi zenu, ili nyakati za raha zije kutoka kwa Bwana, na mtume yeye aliye tayari kuja kwenu, ndiye Kristo. Huyo yampasa kuhifadhiwa mbinguni mpaka nyakati za kutengenezwa vyote upya alivyotangaza Mungu kwa vinywa vya manabii wake watakatifu tokea zamani. Kwa maana Musa alisema, Bwana Mungu wetu atawainulieni nabii kama mimi katika ndugu zenu, yeye msikieni katika yote anayowaambia. Na asiyemsikiliza nabii huyu atafutwa katika jamii. Pia manabii wote tangu Samueli na wafuasi wake katika unabii walizitabiri siku hizi. Ninyi ni watoto wa manabii na wa agano ambalo Mungu aliwapangia baba zenu alipomwambia Abrahamu, vizazi vyote vya dunia vitabariki kwa mzao wako. Hasa kwa ajili yenu Mungu amemfufua mtumishi wake na kumtuma kwenu ili awabariki na kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Haleluya. Ewe Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu ni nini hata umjali? Haleluya. Umemfanya mdogo kidogo chini ya Mungu, umemvika taji la utukufu na heshima. Umempa mamlaka juu ya kazi za mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. Haleluya. Kondoo na ng'ombe wote, hata wanyama wa porini, ndege wa angani na samaki wa baharini, kila kiumbe kitembeacho njia za baharini. Haleluya. Tusimame kwa kishangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule wale wanafunzi wawili walisimulia yaliyowatukia njiani na jinsi walivyomtambua katika kumega mkate. Walipokuwa wakiongelea bado mambo hayo, Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Katika mahangaiko na hofu yao wakadhani wanaona mzimu. Akawaambia, mbona mnahangaika na kuona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu, ni mimi mwenyewe. Mniguse na kuona, kwa maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Baada ya maneno hayo, walionyesha mikono na miguu. Walishindwa bado kuamini kwa jinsi. Basi akawaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akikitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hii ndiyo maana ya maneno yangu niliyowaambia nilipokaa bado nanyi, yaani lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika sheria ya Musa na manabii na Zaburi. Halafu akawafungulia akili wapate kuyafahamu maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka katika wafu, na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote kuanzia Yerusalemu. Nanyi ni mashahidi wa mambo hayo. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu wa Kristo wapendwa, popote mlipo, na wasalimu nyote na kuwakaribisheni katika tafakari hii ambayo nimegawa katika sehemu tatu. Lakini la muhimu ni mambo ya Bwana Yesu alipowatokea wanafunzi wake wakiwa na hofu nyingi, wamejifungia ndani la jumba kwa hofu na kuogopa.
Kuuawa na Waisraeli waliomuua Yesu. Yesu aliwaambia, amani iwe kwenu. Na pia wanafunzi wake wakamsihi wakamwambia, kaa nasi Bwana, stay with us Lord. Those two things are very important today as Jesus greets each one of us wherever we are with a lot of anxiety, uncertainty, without knowing what next. Jesus comes and visits us in each one of us own house, which is our deep hearts, and he's telling us, peace be with you. Do not be afraid. It is I. I'm accompanying you in all this situation, and you will never be alone. Peace be with you. And the greatest prayer of these apostles, stay with us, Lord. Why can't we, in an occasion like this one again, to ask the Lord to be with us and to stay with us? Jambo la kwanza katika masomo haya, we see the cripple who was cured by Peter and John. He was healed, and the word of God tells us that he was clinging to them. He was clinging to them. Alifuatana nao, na alifuatana nao akimshukuru na kumtukuza Mungu kwa tukio la maana ambalo Mungu alimtendea. Clinging to Peter and John, praising God. He had hoped for money, but Jesus gave him much more. Jesus gave him life. Jesus gave him the shape of his body. Jesus gave him the dignity. And Jesus gave him a meaning in life. He can now stand on his feet and be independent badala ya kuombaomba. This shows how God is generous with us. We hope for one thing, but God grants us much more. We pray, therefore, with all these intentions we have in our hearts, that God may grant us much more. Give us shape in this shapelessness. Grant us hope in this hopeless situation that we are in. Jambo la pili, we see Peter's sermon, the homily that Peter gives after this great miracle that God has done to this cripple. And he tells the Jews their mistake. He talks about the denial and crucifixion of the innocent Christ. He talks about the crime of the cross. Wakati mwingine tunamkana Yesu, lakini baada ya mahubiri ya Petro, Wayahudi wanapiga moyo konde na wanamrudia Mungu. Ni vizuri sana hata na sisi in our own different ways of kumsaliti Yesu na kumkana, ni vizuri kujirudia moyoni na kuomba msamaha. Mungu atusamehe kwa makosa yetu tofauti tofauti. And God, according to Peter's sermon, vindicated Jesus by raising him. Mungu alimuondolea aibu na kumtoa katika kaburi. And therefore, in Peter's sermon, inasmuch as the Jews refused and denied Jesus, but behind Jesus there was God. There was a power that nobody could stop. How many times again people block you from rising, from progress, but they don't know that behind you there is a power that they cannot stop. And Peter stresses the power of the risen Lord.
Peter and John never regarded themselves as the source of power, but the channels of power. Through them, Jesus reaches out to a man who is so crippled. They are not the ones who performed the miracle, but they were the channels of the miracle and the power of Jesus. And that is what we are. That God uses us to reach out to the crippled, especially now. Thank you, Christians of St. Monica, for the food stuff and the money you channel through your priests. I see many people with long lines coming to the office to collect food. Thank you. In that way, you are channels of God's power to the crippled of this parish. God bless you all. And they knew their limitations. Peter and John knew their limitations, but they believed in what Jesus could do through and with them. They were limited, but they believed in what Jesus could do through them and with them. And this now, as I conclude this second point, is that the secret of Christian life is that so long as we think only of what we can do and be, there can be nothing but failure and frustration and fear. But when we think of not we, but the power of Jesus in us, there can be peace and great miracles. And lastly, my brothers and sisters, Peter reminds Jews of their special privilege that God has chosen them for himself. They are the children of Abraham, the children of the prophets. But this privilege also comes with particular responsibility, special duty. God has elevated each one of us. Let us remember we are so privileged, but we have to mirror and reflect that vocation, that special dignity that God has given us, especially right now. Christian life without quarreling. Everything and everywhere things are tough. You don't need to quarrel. Be at peace, readjust, respect one another, understand. You are special people. It is not a privilege of honor, but a privilege of service. And so, on behalf of my colleague priests here present, we wish you well. May God bless you today in all that you are going to undergo. The Lord be with you all.
Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie uwe kwetu mkate wa uzima wa milele.
Atukuzwe Mungu.
Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai hii tunayokutolea. Divai hii ni tunda la mizabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie iwe kwetu kinywaji cha Roho.
Atukuzwe Mungu milele.
Kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya nia zote za kanisa na haswa wale ambao wanahitaji. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi
na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuzipokea dhabihu zetu tunazokutolea kwa shukrani kwa ajili ya hao waliozaliwa upya na kwa ajili ya kuhimiza msaada wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza siku kuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kwa kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Yesu alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mumewe, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Monika na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu John, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako, hasa Solomon ambaye tunamwombea uponyaji, na wote ambao kwa neema za misa hii wanatafuta baraka zako, e Bwana. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu na dada zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina.
Amina. Amina. Amina. Amina.
Na sasa kwa imani tunapokumbuka mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, mahangaiko, hofu. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, katika familia zetu. Utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazama Yesu mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, uyasikilize maombi yetu, nao ushirika huu mtakatifu wa wokovu wetu utuletee msaada katika maisha yetu hapa duniani na furaha za milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi ndugu zangu, tunafika mwisho wa misa hii takatifu, na ningependa sana kuwashukuru mapadre wenzangu ambao wameshiriki katika misa hii. Father Peter ambaye ametulisha neno, ametufafanulia vizuri sana, na amesema ya kwamba tutambue mahali ambapo tunaweza pata nguvu. Let us discover the source of power. Let us be aware of this source of power. It is this God that we worship, the God that raised Jesus. It is through his power that we too we are called to be channels of the same power. Kwa hivyo tuombe Mungu atupe ujasiri ili kupitia kwa tafakari ambayo tumesikia, basi tukalishughulikia neno la Mungu maishani mwetu na tuendeleze nguvu za Mwenyezi Mungu kupitia kwa matendo ya kila siku, matendo ya huruma. Tuangalie wenzetu nao tuwape nguvu. Asante sana Father Peter. Asante Father Bernard Asuka, Father Godfrey na fundi wa mitambo ambaye pia amekuwa katika kinanda kicheza, Joseph Maitei. Na asanteni sana nyinyi Wakristo katika manyumbani mwenu ambao mnatufuata kupitia kwa njia ya Facebook. Mwenyezi Mungu awazidishie mema, baraka, awape ujasiri Ili pamoja tuendelee kushuhudia ushindi huu ambao Yesu alituhakikishia aliposhinda mauti. Tuiname tupokee baraka kuu ya Mwenyezi Mungu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu amependa kutukomboa na kutufanya watoto wake kwa kufufuka kwake mwanawe wa pekee. Twaomba awajalie furaha na baraka zake. Amina.
Amina.
Naye Mkombozi aliyewajalia ukuu wa siku zote awajalie vile vile urithi wa uzima wa milele.
Amina.
Kwa imani mmefufuka pamoja naye katika ubatizo na katika kuishi vema hapa duniani. Tunaomba mkakae pamoja naye milele mbinguni.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni kwa amani, tukimsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu. Misa yetu imekwisha. Haleluya, haleluya. Shukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Tuwatakieni siku njema.